Hatimae Donald Trump akutwa na hatia ya mashtaka 34. Mahakama ya wilaya ya Manhattan nchini Marekani imemkuta na hatia aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ya mashtaka yote 34 ya kugushi rekodi za biashara, huu ukiwa ni uamuzi ambao haujawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo, na hivyo kumfanya Donald Trump kuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Marekani kuhukumiwa kwa uhalifu. Sio tu kwamba Donald Trump ndiye rais wa kwanza kupatikana na hatia ya uhalifu, pia ni mteule wa kwanza wa rais wa chama kikuu kuhukumiwa kwa uhalifu wakati wa kampeni za kiti cha urais zikiendelea, endapo akimshinda mpinzani wake Joe Biden kwenye uchaguzi ujao wa Novemba, atakuwa rais wa kwanza katika historia ya nchi hiyo aliyepatikana na hatia ya uhalifu. Uamuzi wa kesi hiyo umetangazwa baada ya majaji kujadili kwa takribani saa 12 kwa siku mbili mfululizo, ambapo kwa misingi ya kisheria ya nchi ya Marekani uamuzi wa mahakama hauzuii Trump kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo kwa mara nyingine tena. Wakili wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg alitangaza mashtaka dhidi ya Donald Trump mwaka jana na kuwasilisha shtaka la kwanza akimtuhumu kwa kosa la kugushi malipo ya wakili wake wa zamani Michael Cohen ili kuficha malipo ya dola 13 ambayo Cohen alimpatia mwigizaji wa filamu ya pornografia Stormy Daniels ili kumzuia asizungumze kuhusu madai ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Donald Trump kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016, lakini Donald Trump alikana jambo hilo. Hukumu ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump itasomwa Julai 11 mwaka 2024, ikiwa ni siku chache kabla ya kuanza kwa kongamano la kitaifa la chama cha Republic katika jiji la Milwaukee. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Manhattan nchini Marekani imemkuta na hatia aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwa mashtaka yote 34 ya kugushi kodi za biashara. Huu ni uamuzi ambao hujawahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo, hivyo kumfanya Donald Trump kuwa rais wa kwanza wa zamani katika historia ya Marekani kuhukumiwa kwa uhalifu.